Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwa wote, karibu kwa kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
I would like to specially make the prayer for those who are unemployed.
Ningependa kufanya ombi kwa wewe ambaye una kazi,
And I have a word here for you before I can pray for you.
na tuna neno tumeandaa kwa ajili yako kabla tukuombee,
It's not just a word, but it's a prophecy for you.
lakini sio neno, ni ahadi kwako wewe,
A word of determination, a word of assurance.
neno ya hakikisho, neno ya uhakika.
It says like this in Isaiah 60, verse number 11.
Inasema kama hivi, Isaya sura ya 60 mstari wa 11.
Therefore your gates shall be open continually, that they shall not be shut day or night, that men may bring to you the wealth of the Gentiles and their kings in procession.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, huku wakiongoza wafalme wao.
Take this word as a prophecy for you today,
Chukua hii neno iwe kama ahadi kwako leo,
that your gates, your doors are open.
ya kuwa milango yako yatakuwa wazi
It says continually.
kila wakati,
They never shut. And it says day or night.
hayatafungwa, na inasema mchana usiku.
Look at the privilege that you have.
Ona ile nafasi unayo.
Usually at night, physically speaking, people closes the doors and lock them.
Kawaida usiku watu wanafunga milango yao,
But yours of the blessings that you want, God says they never shut, they never become locked, they are open.
lakini kwako wewe milango yako ambayo unahitaji yafunguke ya baraka hayatafungwa.
So, my friend, go today.
Kwa hiyo rafiki yangu, nenda leo.
Maybe you are not even intending,
Pengine hata uko unatarajia.
but prepare yourself. Go out there. You that you are unemployed, especially, I'm speaking to you.
Kwa hivyo jiandae, tunazungumza na wewe ambaye hauna kazi.
Go out there.
Nenda kule nje,
Because the word of prophecy has come out for you.
kwa sababu hili neno la ahadi limekuja kwako,
That today the door is open and you are going to come back with a job.
ya kuwa leo milango imefunguliwa na utarudi na kazi.
So now we are going to pray, but after a short break.
Kwa hivyo tutaenda kuomba, lakini baada ya mapumziko mfupi,
And indeed determine this blessing here.
na hiyo tutatangaza hiyo baraka.
That's it.
Hivyo
And hardship. Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Well, we are back right now.
Kwa hiyo tumerudi sasa.
Are you ready for a prayer now?
Uko tayari kwa maombi sasa?
Close your eyes.
Funga macho.
My God, I pray for all the workers, but especially, I would like to offer specially the prayer for the unemployed. My Lord, in the name of Jesus, a word of prophecy has come out for them today, that the door is continually opened and that they shall get through it, my Lord. The door of a job, or the door of starting a business, or the door that they choose, my Father. If they choose it for a job or for a business or for anything, my Lord. The point is that it is determined that today it is open. And in the name of the Lord Jesus Christ, we declare it, my God. Now I pray that you give them strength, the will to stand up, To prepare themselves and go out there, my Lord. Take away the fear that is inside of their hearts, the doubt that is in their mind. In the name of Jesus, I rebuke you. Get out and never come back. Be strong.
Kuwa na nguvu, kuwa na nguvu ya kwenda nje, kuwa na nguvu kujiandaa na uende nje
Be strong to go outside. Be strong to prepare yourself and go out there and open and knock the doors in the name of the Lord Jesus Christ.
na ubishe yale milango katika jina la Yesu.
And I determine this, my Lord. If they have water in their hands, my God, consecrate it.
Tunatangaza hivi,
When they drink by faith, let them receive your strength. And in Jesus' name, amen. Amen.
Amina.
That's it. Drink that water right now.
Kunywa hayo maji yamebarikiwa, pokea hiyo nguvu,
Receive the strength. Be free from doubts.
kuwa huru kwa mashaka, kuwa huru kwa hofu,
Be free from fear. And may God bless you and be with you as you go out there.
na Mungu akubariki nawe pamoja nawe utakapoondoka kwenda nje,
As well as you that you are going for a job, you that you are going for your business.
pamoja na wewe pia ambao unaenda kazini au unaenda kufanya biashara.
We have come to the end. May God bless you. Have a blessed day. See you tomorrow.
Tumemalizia kipindi. Mungu akubariki, tuonane.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.